Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole anaendeleza bwana mashambulizi na timu pinzani. Unajua akikaa kimya manake ndo Zari kashapotea hivyo.
Yeah, asipotia neno lolote inaonekana ingetokea hata Juma Lokole naye akasusia akakaa kimya, watu wangeongea mambo mengi sana. Sasa, kulikoni, mbona hata Juma Lokole ambaye ni msemaji wake naye amekaa kimya leo, kuna nini kimetokea? Tumemwona pia Diamond hajafanya kitu chochote, tumemwona pia Mama Dangote hajafanya kitu chochote isipokuwa tu na Isma pia hajafanya kitu chochote, ila Queen Darleen na Uncle Shamte tu ndo wameonyesha ku show love. Kwa Juma Lokole naye hakutaka naye awe pembeni bana.
Kwa alikuwa anajitahidi kuposti kila mara, kila dakika, kila saa kuhakikisha kwamba anazungumziwa, unajua zile.
Kupost yeah, kabisa.
Juma Lokole bwana, kwa kutumia akaunti yake Instagram, kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi yuko very very busy kutafuta wanaita nini, wanaita visa ya kwenda South Africa.
Visa, okay, ya South Africa.
Anatafuta tiketi bwana ya kwenda kule bwana, kule kuenjoy kule.
Akapate burudani kula, abadilishe upepo.
Kwa manake akiwa huku Bongo lazima aoneshe ukaribu fulani kwamba yeye bwana na Zari the Boss Lady ni marafiki, ili asije akafika kula akasusiwa.
Yeah. Akasusiwa, wewe urafiki ghafla ghafla tu hivi eh? Yaani wewe zamani ulikuwa wapi kwanza kuonyesha show love, kushow love kwangu, alafu leo hii ndio unakuja unaanza kusema si ni nini nimekuja South kwa sababu ya upepo kina Mama Dangote au kwa sababu ya kina Uncle Shamte. Lakini anaonyesha kwamba anampenda, anatengeneza mazingira, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa Zari the Boss Lady.
Anaandaa mazingira.
Kwa ndio hivyo bana, ndio maana jana ameshinda na alikuwa anamposti sana na anamtakia heri ya kuzaliwa, vitu kama vile, anaendelea kuposti mapicha mpaka sasa hivi. Yeah.
Sasa amemposti kwenye akaunti yake ya Instagram hapa hivi, alafu akaja akaandika kwamba Zari mama lao kazaliwa leo. Maana ilikuwa ni jana, au sio?
Ilikuwa ni jana. Yeah.
Anasema kwamba ilikuwa ni jana usiku, sababu hadi sasa hivi ni masaa kama 16 amepita. So anasema kwamba Zari mama lao kazaliwa leo.
Yep.
Hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba mbona kitovu cheusi au kimegoma filter? Unajua Zari bwana, ukimwona pale kasimama, lakini kitovu bwana cheusi. Kwa hiyo ndio maana wengine wanapiga filter mpaka kile kitovu kinapotea.
Kitovu kinapotea, kinakuwa kionekani.
Watu wanaanza kuuliza, we hauna kitovu?
Mbona kitovu hakipo? Kwa hiyo kuna watu, si watu wanachunguza, ni watu ni wale, unajua watu huwa tunaangalia picha mara moja, muonekano wa tunasema mapokezi pakoje, yani ule uso. Sema mtoto kapendeza, afu tunapita. Kumbe kuna watu wengine ambao wanaanza kuangalia na sura imekaaje, nini, miguu kafanyeje, kitovu kiko sawa. Watu wanachunguza sana. Ndio Zari anakuambia kwamba hivi mtu unashindwa, unatumia nguvu nyingi kuanza kuzoom na mkagua, mbona iko hivi na hivi, hilo pale tu la kumkosoa sio vizuri, anadai Zari yeye.
Kuna huyu hapa akaja akamwambia kwamba kitovu hakitaki makasiriko.
Okay.
Anasema kitovu bwana waga hakitaki makasiriko.
Okay.
Kuna saa kwamba we huyo bosi wako mbona domo lake limeenda pembeni kama choo cha masela. Naona hapo watu, unajua hapa hivi aliyesema hivyo ni Hamisa Mobetto, ni shabiki wa Hamisa Mobetto.
Na watu. Okay.
Hamisa Mobetto fan page, au sio?
Ya, ndo aliandika kwamba
Sasa akaja kwamba mbona kitovu kimekataa filter.
okay, kimekataa filter.
Sasa huyu aliyemjibu kwamba we huyo bosi wako mbona domo lake limeenda pembeni kama choo cha masela. Huyu ni shabiki wa Zari, anaitwa Zari's Boss Lady fan page.
Da, Zari da. Ni kupambana tu, ni mapambano.
Kupambana wewe.
Yaani ukirusha jiwe hapa anarusha kombola, anarusha tofali. Kwa maana yake atakaye mkuta huyo huyo. Huyo anajibu anajibiwa, huyo anaweka caption, huyo hapa anajibiwa. Ni timu hizi hazitaisha leo hizi.
Hatari sana.
Sana. Zaidi ya sana.
Huyu hapa shabiki wa Hamisa Mobetto akaja akasema acheni kunijazia comment nyie. Mimi sitaki mi comment yenu. Naona hapa watu bwana akasema kwamba imekutachi, pole kwa maumivu ya moyo. Zari anawafanya mfe mapema maana mnateseka sana.
Da.
Huyu shabiki wa Hamisa huyu kajichanganya kaingia huko.
Kashajichanganya, alafu kuna Juma Lokole kamposti Zari. Maana yake watakaotokea pale wengi ni mashabiki wa Zari. Sasa wewe ukijichanganya tu, lazima uchezee mapovu ya kutosha na utajitoa mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba mtu mzima asiyoukubali utu uzima wake. Hebu tuambie bwana, anatimiza miaka mingapi leo? Watu bwana wanauliza Kwamba Zari anatimiza miaka mingapi, kwa sababu ni mtu mzima asiyeukubali utu uzima wake.
Kwamba Lakini kashasema ni mtu mzima mpaka si kashasema miaka 40. Manake kaukubali kwa sababu anavyoonekana watu tulikuwa tunahisi labda atajipunguza, lakini ni mtu ambaye anajikubali uhalisia wake. Miaka 40 ametimiza jana, leo tunaongea ameanza mwaka mwingine.
Kuna saa kwamba kumepoa kweli kweli huku kama kuna msiba vile jamani.
Wapi sasa?
Instagram.
Kwa Instagram hakuna matukio.
Unajua Zari, hii party imeonekana kupoapoa kwa sababu jana kuposti bwana nini ambacho kilikuwa, yani alikuwa tu anaposti watu ambao wanamtakia
Walikuwa wanamuishi of course, kwa hawajaona kwenye sherehe palikuwaje, amsha amsha zilikuwaje, hajaonyesha kabisa kiukweli.
happy birthday na nini.
Labda tusubirie mapicha picha leo. Unajua kuna zile picha lazima kufanya, hata kama ni video lazima zifanyiwe editing, zifanyeje nini, baadaye aanze kuziposti kwamba ilikuwa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo bado anasikilizia, muda sio mrefu unaweza kashangaa Insta ikachafuka, party ilikuwa hivi, party ilikuwa ya moto sana. Kwa sababu kama alianza asubuhi akaposti amevaa vazi lake lile, alafu baadaye tena akaja akabadilisha, huenda leo badilisha yeye ndo alikuwa ukumbini, alikuwa anakula burudani.
Yeah.
Kwa hiyo acha tuone, tujipe muda kwamba je, itafika ikifikia saa ngapi itakuwa bado ni kimya. Maana unajua tena ikiwa kimya watu shangaa watakuja maneno hakufanya hata party. Lakini hata kama hajafanya party ni kwa sababu ya lockdown.
Lazima afanye.
Ila inawezekana kishikaji.
Sio maandalizi yalikuwa ni makubwa sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mbona hamna happy birthday wish kutoka kwa baba lao?
Watu walikuwa wanaisubiri sana hiyo kwa hamu.
Watu wanasubiri bwana.
Walikuwa wanaisubiri sana jana. Toka jana walikuwa wanasubiri je, Mondi, nahisi watu jana walikuwa wanapita kwenye page ya Mondi kuangalia vipi Diamond kamuishi Zari, Diamond kafanya nini? Diamond bwana ni nini? Mbona tuelewi?
Ameshamuishi?
Mpaka sisi sijaona bado.
Bado hajasema. Kuna huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu bibi mwenye age yake yani kashindwa hata na Bobrisky. Na anasema kwamba kwa picha za birthday hajapendeza wala nini.
Watu wana mambo pale.
Hawa ndo watu sasa Zari ambao Zari anasema kwamba atapita nao hao.
Okay, yani hapo wala uishie tu comment kwa Juma Lokole, maana ukienda comment kwa Zari basi ndo utakuwa kwa heri kuonana na kumuona Zari. Hautamuona tena, yani utakuwa unaziona kwenye peji za udaku picha za Zari.
Huyu anasema kwamba East Africa IG today is sponsored by Zari's Boss Lady. Nobody is. Huyu ni shabiki wa Zari anasema kwamba oh for Zari.
Okay.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Bibi Rukia ana shura kama 20 Jomoni. Huyu sijui Mkenya huyu anasema kwamba Bi Rukia ana shura kama 20 Jomoni.
Kama
Lakini huyu anasema kwamba Bibi Rukia labda ana sura kama mtoto wa miaka 20, au sio?
miaka 20, okay.
Kuna sasa kwamba caption tu anasema kwamba wenye vijuso kunyeti kiti, kunyeti kitiki mle maana ndo. Huyu anasema kwamba raha ya kujipa mwenyewe hakuzeshi, watapata tabu sana. Kwa sasa kwamba huyu dada kiukweli kabisa kama mtu unamtaji kuanzia 200,000. Nimetangaza.
Hawa watu wa matangazo aga wanaanzaga vizuri sana.
Kwa sasa kwamba unajitahidi kumposti ila umepotezwa vibaya. Kuna sasa kwamba hatari, happy birthday Zari. Kuna sasa kwamba unamshaukiaga alafu hata hakomenti. Kwamba umemshaukiaga au ndo nini?
Au ndo anamshobokeaga.
Unamshobokeaga alafu hata comment.
Lakini haji comment, labda kwa sababu huwa amtagi, ndio maana Zari naye huwa hazioni zile za kuja ku comment kwa Juma Lokole.
Yeah.
Anaamua tu kausha naye kama vile hajaiona.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.